Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chako cha Tembea na Mama Maria, karibu leo tuangalie tokeo la sita ambalo ndilo tokeo la mwisho katika mfululizo wa matokeo sita ya mama yetu Bikira Maria kule Fatima kwa watoto Lusia, Fransisko na Hyasinta. Katika tokeo hili Mama Bikira Maria atatimiza ahadi yake ya muujiza wa kumtambulisha yeye kuwa ni nani. Sehemu hii ndiyo inajumuisha ukamilifu wa siri zote tatu za Fatima. Hatimaye tarehe ya ahadi ambayo ni tarehe 13 ya mwezi Oktoba ilifika. Hii ndiyo tarehe ambayo mama alisema atafanya muujiza ambao utamtambulisha yeye ni nani. Tokea mwanzoni taarifa za mama kutokea zilishasambaa mno kiasi cha kuwafanya watu kuwa wengi sana. Watoto wale wa Fatima waliamka na kujiandaa vyema ili kukutana na mama kama alivyokuwa amewaahidi. Siku hii pia ndiyo siku ambayo mama alikusudia kufanya muujiza mkubwa ajabu ili watu waweze kuamini. Watoto waliamka mapema zaidi kwa lengo la kukwepa msururu wa watu wengi. Baada ya kufika katika eneo la tukio, mara yakaanza kutokea matukio kadhaa yenye miujiza mikubwa, na kwa hakika tokeo hili lilikuwa na miujiza ya kiwango cha kustaajabisha mno kuliko matokeo yote yaliyotangulia. Kwanza, baada ya mama kutokea, ilionekana ishara ya Mtakatifu Yosefu akiwa pembeni ya jua akiwa na mtoto Yesu na Bikira Maria wa Rozari Takatifu. Bikira Maria alionekana amevaa nguo nyeupe na joho la bluu. Mtakatifu Yosefu pia alivaa kanzu nyeupe na akaonekana akifanya ishara ya msalaba akiibariki dunia. Bikira Maria akaonekana pia anachomwa kwa panga za mateso kwenye moyo wake. Lusia akamuuliza, "Mama, je, unataka nikufanyie nini?" Mama akamwambia, "Ninataka kukuagiza kwamba ni lazima pajengwe kikanisa hapa kwa heshima yangu. Mimi ni Bikira Maria wa Rozari. Endeleeni kusali rozari kila siku. Vita karibu itakoma na wanajeshi karibu watarejea makwao." Ndipo Lusia alipomwomba Malkia wa Rozari Takatifu awaponye wagonjwa na kuwaongoa wakosefu. Malkia alimjibu, wengine ndiyo wangeweza, wengine hapana, mpaka kwanza wageuze mwenendo wa maisha yao na waungame dhambi zao. Kisha mama akabadilika sura yake ikawa sura ya uchungu sana. Akasema, msimkosee tena Bwana Mungu wetu, mpaka sasa amekwisha chukizwa vya kutosha. Muujiza mkubwa wa kutisha ulikuwa hivi. Malkia wa Rozari Takatifu akafumbua mikono yake, ndipo muujiza wa jua ukaanza kutokea. Mwanga kutoka kwa Malkia wa Rozari ukawa unalielekea jua. Lusia akasema kwa mshangao, angalieni jua. Watu zaidi ya 70,000 walikuwa wakishuhudia muujiza huu wa kutisha. Jua lilionekana kama sahani kubwa ya fedha liking'aa kuliko namna yoyote iliyowahi kutokea. Lakini ajabu ni kuwa halikuumiza macho ya waliolitazama. Baada ya muda mfupi, jua likaanza kucheza kwa mtikisiko, likawa kama linacheza densi. Hali hii ilidumu kwa kitambo, halafu likabadilika tena na kuanza kuzunguka kama tairi. Wakati lilipokuwa likifanya hivi, lilitoa miali miekundu ya moto huko angani, na miali hii ilitoa mwanga uliofika hadi chini kwenye miti na hadi kuwafikia watu waliokuwepo pale. Kisha jua likabadilika na kuwa kama duara la moto na likaanza kuzunguka kwa kasi.
Kisha jua likaonekana kama tufe la moto likawasogelea watu kwa kasi. Umati wa watu ukapatwa hofu, naam, hofu kuu sana. Baada ya hapo jua likaanza kurudi mahali pake kwa mwendo wa zigzaga, halafu likatulia kabisa na kuwa katika hali yake ya kawaida. Kabla ya muujiza huo, mvua ilikuwa imenyesha kubwa na nguo za watu kulowana. Ila wakati wa muujiza huo nguo za watu wote zilikauka ghafla. Muujiza ulishuhudiwa na watu waliokuwa hadi umbali wa kilomita 40 kutokea eneo la tukio. Huu ndiyo muujiza uliokuwa ameahidi Malkia wa Rozari ili watu waamini kuwa amewatokea watoto wale. Basi siku hii ya tarehe 13 mwezi Oktoba 1917 ikawa pia ndiyo mwisho wa matokeo ya Maria kwa wale watoto. Alikuwa amewatokea kwa mara sita mfululizo, zote ikiwa ni tarehe 13 ya kila mwezi kuanzia mwezi Mei 1917, isipokuwa mwezi Agosti ambapo aliwatokea tarehe 15 badala ya 13, kwani watoto walikuwa gerezani hadi tarehe 13 Oktoba. Hatimaye kanisa likaanza kuyatambua matokeo ya Fatima baada ya uchunguzi mkali wa muda mrefu baada ya tokeo hili la mwisho ambapo hayakuwa mepesi kwa watoto. Baada ya tokeo hili la mwisho mambo hayakuwa mepesi kwa watoto. Walihojiwa sana na kanisa na serikali. Baada ya uchunguzi mkali wa kanisa kwa miaka 13, hatimaye Oktoba mwaka 1930 Askofu wa Leiria Fatima alitangaza rasmi kuwa kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu na kwa kusikiliza ushauri wa tume ya kichungaji iliyofuatilia uchunguzi wa matukio hayo na kujiweka chini ya ulinzi wa Mama Maria Mtakatifu sana na kwa ushauri wa mapadre wa jimbo, anatangaza rasmi kuwa matokeo waliyopata watoto wachungaji yanafaa kuaminiwa katika jimbo hilo na kuruhusu rasmi ibada na heshima kwa bibi yetu wa Fatima. Baada ya hapo, mapapa kadhaa walitambua na kukubali habari za Fatima. Papa Piusi wa 11 kwa mfano alitoa rehema ya muda kwa wale ambao wangetembelea kanisa lililojengwa Fatima kisha wakasali kwa nia za Baba Mtakatifu. Pia Papa Piusi wa 12 mwaka 1940 alizungumzia matokeo ya Fatima katika andiko rasmi la kipapa kwa mara ya kwanza. Mapapa waliofuata waliendeleza kutambua na kuenzi matokeo hayo, na hata mwaka 1982 Papa Yohane Paulo wa Pili alitamka rasmi kwamba ujumbe wa Fatima una misingi yake katika Biblia. Mpendwa mfuatiliaji wa kipindi cha Tembea na Mama Maria, hapa tunafikia mwisho wa mfululizo wa matokeo ya mama yetu Bikira Maria. Kipindi kijacho tutaangalia kwa undani zile siri kuu tatu za Fatima, na kipindi hicho kitaongozwa na ndugu yetu mpendwa sana Juvenalis Maria Ngowi ambaye atatupitisha katika siri hizo tatu. Juvenalis Maria Ngowi ni mwanachama wa chama cha Rozari Hai hapa Tanzania. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumtukuse Bwana, tumshukuru Mungu.